Mimi nashukuru sana, maandalizi yapo vizuri. Nimekaa muda mrefu sana bila kucheza game, lakini huwa na wapinzani wa Tanzania au wa Bongo wananikimbia sana wapinzani wangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimejiandaa hapa kutosha. Sasa hivi na Said Azibu ameingia mwenyewe kunitaka mimi. Kwa hiyo nafikiri Watanzania mje kuangalia fight Bagamoyo na kumchakacha Said Azibu, kwa sababu Simba alitulia muda mrefu sana, lakini sasa hivi Simba amerudi tena upya. Kwa hiyo naanza kuonyesha kipigo kikubwa sana kwa Said Azibu. Hawezi kumaliza raundi, nitampiga vibaya vibaya Said Azibu. Said Azibu mimi nitampiga knockout raundi ya tatu.
Kutokana na rekodi yako ilivyo.
Kwa sababu najua jinsi nilivyojiandaa, nipo vizuri, lakini raundi ya tatu Said Azibu nitampiga knockout mbaya sana, kwa sababu amenitaka mwenyewe kwa kusema mimi namweza Pialali kwa sababu bondia mzoefu. Sawa, ni bondia siku nyingi, ni bondia mzoefu Said Azibu, lakini sio kwa mimi Iddi Pialali, kwa sababu mabondia wengi wakinikimbia Tanzania. Kwa hiyo Said Azibu ndio chambo ajiingiza. Nitamwachisha ngumi, hataweza kuendelea tena kwenye mchezo wa ngumi. Nashukuru sana. Bagamoyo tarehe 22, ukumbi wa sanaa au Tasuba. Bagamoyo tarehe 22 kupima, tutapima Las Vegas Mabibo tarehe 21 tutapima huyo uzito, tarehe 22 Tasuba, mchezo wa sanaa Bagamoyo.
Maandalizi.
Mimi naitwa Saburi Shabani, ni kocha wa Iddi Pialali. Nashukuru muda mrefu hajapigana bondia wangu, ila sasa sababu Said Azibu kajitokeza, ni bondia mzoefu wa zamani sana, ila sasa natumai wakati wake wa kujiuzuru umefika, sababu anataka vijana na kijana hatimaye kashafanya mazoezi kwa muda mrefu na mazoezi mazito sana. Sasa huyu anahitaji kuachishwa ngumi kilazima, sababu wenzie wengi wameshaacha ngumi, ila yeye bado analazimisha kucheza ngumi. Sasa kipindi chake cha kujiuzuru ngumi kwa aibu imefikia. Bondia yangu kashafanya mazoezi vizuri sana kwa muda mrefu, anahitaji pia muda mrefu. Vijana wengi wanamkimbia, kila anamtaka akiambiwa basi ikifika muda anaanza kusingizia kusingizia, mara oh pesa ndogo, mara hivi, wakitimiziwa pesa matokeo yake mtu anaanza kutafuta sababu zingine. Ila kwa huyu sasa alijitokeza, basi ndio wakati wake umefikia kujiuzuru.
Naitwa Said Azibu, bondia ngumi za kulipwa. Nimepambana ulingoni mara 52, nimepigwa mechi 14 tu, zingine zote nimeshinda, na nimeanza pambano siku nyingi sana. Nimeshuka kilo hizi kwa ajili ya kuonyesha watu, kwa sababu bwana mdogo watu wanamuogopa. Kwa hiyo nimeshuka kilo 66, mimi kilo zangu ni 69, 70, lakini kashuka mpaka 66 ili nionyeshe challenge. Na mkanda nakuja kuchukua, haina shida yote. Umri ni namba tu. Kwa sababu unajua vijana wa underground najua makosa yao ni nafahamu. Sasa mimi kama mwenyewe nimeweza, mwenyewe nimemlea mwenyewe. Nimeweza kumwandaa mapambano mengi sana, kwa hiyo mimi hawezi kunani. Kwa pambano litakuwa ni zuri. Sawa? Kama akasema yeye. Kila mtu mdogo mali yake. Raundi yote tu. Raundi yote tunamaliza biashara.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, Potezea.